Leo tarehe 4 ya mwezi wa 11 mwaka 2021 kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Arusha ni kuhusiana na kesi inayomkabili Lengai Ole Sabaya na wenzake sita. Wakili anayemtetea Lengai Ole Sabaya na wenzake hao, Bwana Moses Mahuna, amesema watuhumiwa wote wapo isipokuwa mshitakiwa wa kwanza Lengai Ole Sabaya. Mahuna amesema mtuhumiwa huyo bado ni mgonjwa na amepewa udhuru nyingine ya siku 2 kwa taarifa ya cheti chake kutoka magereza. Mahuna amesema yeye na wakili Faudhia walienda kumuona jana na kuzungumza naye pamoja na daktari wake, na mtuhumiwa akawaambia endapo hataweza kufika mahakamani hapo juu ya ugonjwa huo, ameomba shauri hilo liendelee, na hata watuhumiwa wenzake leo wameeleza hivyo hivyo, pamoja na askari magereza wametueleza matakwa ya mtuhumiwa huyo, alisema Mahuna. Mahuna akaieleza mahakama wao kama mawakili wa utetezi wako tayari kuendelea, lakini wakili wa jamhuri Othman Mtenga ameieleza mahakama wanaona upo muhimu wa mawakili ambao wakili Mahuna amesema yamefanyika kupitia askari wa magereza, na hoja hizo za kuruhusu shauri liendelee basi iwe kwa maandishi, na mawasiliano ya watu yaliyoko gerezani yanapitia kwa mkuu wa gereza. Hivyo akaiomba mahakama shauri lisiendelee hadi wapate ruhusa ya maandishi kutoka kwa mtuhumiwa huyo itakayopitia kwa mkuu wa magereza kama taratibu zinavyotaka. Baada ya hapo, maamuzi ya hakimu ambao ni maombi ya mawakili watetezi kuendelea na kesi bila mshitakiwa wa kwanza yametupiliwa mbali, na hakimu akaridhia maombi hayo yanapaswa yawe kwenye maandishi ili kudhihirishia uhalali wa utayari wa kuendelea na shauri hilo bila mshitakiwa huyo. Tumezungumza na upande wa utetezi kupitia wakili Fauzia Mustafa, akatueleza kwamba Sabaya hali yake sio nzuri kwa kuwa anasumbuliwa na uti wa mgongo pamoja na vidonda vya tumbo. Hakimu mkazi Dr. Patricia Kisinda ameiahirisha shauri hilo mpaka kesho kwa ajili ya kuwapa nafasi mawakili.
Kwa majina naitwa Fauzia Mustafa, ni wakili namba 2 wa mshtakiwa Lengai Ole Sabaya. Ni kweli baada ya kupata taarifa jana kutoka kwa askari magereza na uthibitisho wa cheti cha daktari, tulienda kumuona na kwa kweli tulimkuta hali yake sio nzuri kama ambavyo ripoti ya daktari inaonyesha. Anasumbuliwa na vidonda vya tumbo na vile vile ana maumivu ya spinal cord
Ambayo ni uti wa mgongo.
ambao ni uti wa mgongo. Ndio.
Vidonda vya tumbo vimekuwa vikimsumbua baada ya kufika magereza, au ni tatizo lake la muda mrefu?
Kwa taarifa tulizozipata ni kwamba hili tatizo limeanza akiwa pale magereza.
Na historia ya uti wa mgongo
Historia ya uti wa mgongo kwa kweli tuliongea naye kwa ufupi ni umesababishwa na ajali ambayo aliipata kabla hajapata hizi tuhuma akiwa kwenye kazi zake. Yes.
Za kiserikali.
Kazi zake za kiserikali.
Okay, leo hii mahakamani mlileta ombi la kuendelea na kesi. Kilichotokea ni nini?
Kilichotokea ni kwamba mshtakiwa yeye alitoa ridhaa, japokuwa anaumwa na hakuweza kufika mahakamani, alitoa ridhaa ya sisi kuendelea bila yeye kuwepo. Lakini ombi hilo tuliwakilisha, lakini kwa bahati mbaya mahakama ikaona ni busara kama ombi hilo litakuwa kwa maandishi ili kuweza kuweka kumbukumbu za mahakama sawa.
Na mkawa na hayo maandishi?
Sasa hayo maandishi kwa leo tumeshindwa kuyapata kwa sababu ya taratibu za magereza. Kwa hiyo tunalishughulikia kwa leo, alafu kesho tutaendelea.
Okay, mwisho kabisa wanaomfuatilia afya ya Lengai Ole Sabaya unawaambia nini? Kwa sababu jana tulitarajia kwamba leo angekuja mahakamani. Je, kuna hali ya kuzidiwa kupelekea hili litokee kutokana na maelezo ya daktari?
Kutokana na maelezo ya daktari ameonyesha tu kwamba bado Lengai anahitaji mapumziko ya siku 2. Kwa hiyo kwa wale wanaofuatilia afya yake na wanaofuatilia basi waendelee kumweka kwenye maombi ili tuweze kuendelea na kesi yetu.
Huyo ni wakili namba 2 anayemtetea Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita ambao wapo katika shauri hili la uhujumu uchumi, ambapo Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake hawa sita wanatuhumiwa kuchukua kiasi cha fedha milioni 90 kwa mfanyabiashara anayefahamika kwa jina la Francis Moroso, na kesi hii ina mashtaka matano, lakini kuu likiwa ni hilo la uhujumu uchumi.